Kuna nini? Kuna nini kimetokea hapa mke wangu Doto? Naomba niambie. Mbona mmesimama kama vile mmejiandaa kwa kitu fulani? Naona kabisa mmekaa attention kama vile kuna kitu kibaya kimetokea. Naomba unieleze ni nini kinaendelea.
Ah, umeanza kujitoa ufahamu eh? Mimi nipo kwa ajili ya kukukumbusha. Wewe ni baba yangu, lakini utanisamehe. Ulikuwa pale nje umesimama, ulikuwa unasubiria tu huyo mpenzi wako Ana atoke ili uweze kuingia. Ulikimbia zari. Halafu sasa hivi unatuuliza sisi eti vipi, kuna kitu gani kinachoendelea, wakati vyote vinavyoendelea vimesababishwa na wewe, na huku wewe ulikuwa unajua kila kitu kinachoendelea. Labda ambaye hafahamu ni mama tu. Kwanza kabisa mama yangu ulimdanganya, umetokea dirishani. Wewe haukutokea dirishani wewe. Nataka sasa kila kitu mwambie mamangu ukweli. Nataka uwe muwazi kwa mama yangu, la sivyo nitakuaibisha vibaya. Tunaomba uongee ukweli. Mimi ukweli wote naujua. Naomba mama yangu usimweke gizani, usimfanye mama yangu afikirie sana. Hapo alipo ana matatizo yake ya kutosha tu. Sasa usitaki kumwongezea mamangu mzigo, kuwa muwazi. Sasa hivi unajifanya eti hakuna kitu kinachoendelea tu, eti kuna kitu gani kinachoendelea? Hauna hata aibu baba. Kuwa mwazi. Nataka mama yangu asikie kwa kinywa chako. Nikiongea mimi atasema uongo.
Ha, Katunzi, anayesema mtoto ni ya kweli? Ni kweli Katunzi? Kumbe kila kitu unafahamu, alafu kwa nini unidanganya? Kwa nini unidanganya Katunzi? Nataka uniambie ukweli. Kwa umekuja hapa kunilaghai then unikimbie kama ulivyomkimbia Ana. Na ulikuwa unajua kitu kinachoendelea na ndio maana ukasema utoke ukatafute maji ya baridi. Katunzi, naomba uwe mkweli. Naomba uniambie ukweli, la sivyo nakufukuza. Sitaangalia. Niambie ukweli. Yaani umenifanya mimi kama toi eh? Umenifanya mimi kama mjinga. Naomba uniambie huyu mtoto anayosema ni ya ukweli. Nataka nisikie kwa kinywa chako, mjinga mmoja wewe.
We, hebu tulia kwanza. We mtoto, haya yote umeyajuaje? Hivi we ni mtoto, hivi wewe ni mtoto wetu kweli? We sio mtoto wetu. Hivi unaona raha kuwa unanigombanisha mimi na mama yako, si ndio? Yaani uko hapa kwa ajili ya kuona tunazozana muda wote. Da, huyu mtoto kwa kweli mimi anazidi kunichanganya. Kipenzi, kipenzi, yani nashindwa hata nisemeje. Lakini na wasiwasi mkubwa sana. Huyu mtoto na wasiwasi kama vile ni mtoto wetu. Mpenzi wangu,
Usianze kupotezea Katunzi. Nimekuuliza maneno unayoyasema mwanangu ni ya ukweli? Ni ya ukweli nakuuliza. Alafu unaanza kusema amejuaje? Kwa hiyo unamaanisha ni kweli eh? Ni kweli Katunzi? Nataka uniambie kila kitu. Sihitaji unifiche. Sitaki kabisa unifiche. Haiwezekani. Unanifanya mimi kama mjinga. Ulisema umetokea dirishani. Alikuwa amekufungia, alikuwa anakunyanyasa, kumbe ilikuwa ni uongo eh? Kwa hiyo umekuja kwangu, ukichoka kukaa kwangu nenda kwa Ana tena. Huku mimi najua umekuja jumla jumla. Najua hauwezi ukaondoka tena. Katunzi, wewe ni tapeli. Nataka uniambie ukweli, niambie ukweli Katunzi. Sitaki mimi maneno ya kudanganywa. Sihitaji unipake mafuta kutumia mgongo wa chupa. Sihitaji mimi. Nachotaka uniambie ukweli tu Katunzi. Niambie ukweli, la sivyo hapa patatosha leo.
mke wangu, kuhusu aliyozungumza huyu mtoto, mke wangu, naomba unielewe, nitakueleza kila kitu, sintokuficha kwa sababu nakupenda. Ipo hivi mke wangu, yani haya mambo ambayo yamejili, kusema ukweli kipenzi changu, kabla sijakusimulia, naomba ujue kabisa nakupenda na unafahamu hilo. Unafahamu fika kuwa Ana ananipenda sana Na ananipa kila kitu nachohitaji, pesa na kila kitu. Lakini mimi nimekuja kwako. Huoni jinsi gani navyokupenda? Ningekuwa nampenda yeye, muda huu ningekuwa kwake. Naomba niseme tu, ni kweli mke wangu, mimi nilikudanganya. Lakini si kwa ubaya, ni kwa sababu nakupenda. Yaani Ana, nilikuwa nampenda mwanzoni na ndio maana nilikuwa naye kwenye mahusiano. Lakini kwa sasa sina hisia naye hata kidogo kabisa. Naomba uniamini kipenzi changu, na ndio maana mpaka muda huu niko hapa. Na anachokisema mtoto ni kweli. Eti imagine mimi nilikuwa nimejificha pale nje ili waondoke, huu mkasa usinikute. Lakini cha ajabu haka katoto kanajua. Kamejuaje? Sijui ni mtoto huyu kweli. Mimi nahisi huyu ni mtoto wa mchongo. Mtoto wenyewe huyu ni wa mchongo tu mke wangu. Kamejuaje haya yote na hakakuwepo? Lakini mke wangu, tuachane na hayo yote. Mimi nakupenda sana. Naomba unisamee kipenzi changu. Naomba unisamee, sintorudia. Nilifanya hivyo tu kwa ajili ya upendo. Ndio hivyo kipenzi changu.
Safi. Hivyo ndio natakiwa baba uwe, lakini mimi sihitaji kuwa na baba mwongo mwongo. Sihitaji kabisa. Mama hajakudanganya kitu hata kimoja, kila kitu kakwambia. Nadhani alikudanganya kwa ajili ya kujilinda. Ni kweli anakupenda. Anakupenda sana baba yangu. Lakini wewe baba, chunga mdomo wako. Sipendi unavyonisema mimi. Kumbuka mimi ni mwanao. Basi mama, mimi nimeshamaliza, kesi imeshakwisha. Niacheni jamani kapumzike.
Hata siamini jamani kama tumetoka salama. Afadhali, afadhali kabisa. Yaani siamini. Yule mtoto ni wa ajabu sana jamani. Naomba unisikilize. Kila kitu umesababishia wewe. Hakuna kanichoenda kukiona kule. Katunzi sijamuona. Isitoshe tumeona mtoto wa ajabu. Je, kama na sisi ataanza kututokea mauzauza? Nikwambie tu, sitaki umbea mimi, sitaki kabisa. Naomba kuanzia leo tusijuane. Sihitaji uniletee matatizo. Katunzi hayupo kwa Doto. Angekuwepo tungemkuta. Tungemkuta kabisa. Lakini umenidanganya. Sihitaji mimi kuwa na rafiki muongo kama wewe. Toka, toka kabisa. Toka kwangu. Sitaki unafiki kabisa mimi. Katunzi wangu atakuja tu. Hawezi kuwa na Doto. Aliniahidi kabisa. Si umejionea mwenyewe, hayuko. Hayuko na hawezi kuenda kule. Ananipenda mimi tu. Huenda Katunzi wangu kuna sehemu tu aliyoenda, lakini naamini atarudi. Sihitaji ushauri wako tena, toka kwangu. Kwanza ulifika kule ukaanza kunisaliti. Ulikuwa unaongea maneno fulani hivi sio mazuri kwangu. Hivyo wewe ni rafiki kweli? Rafiki gani anaweza kumsema rafiki yake tena mbele za watu? Mnafiki mkubwa, toka kwangu muone. Basi shoga yangu, usinifukuze kwako tafadhali. Basi huenda Katunzi alikuwa ametoka labda, au huenda alituona akaamua kujificha. Mimi siamini kabisa eti kweli hakuwepo pale. Nina uhakika 100% Katunzi alikuwepo pale, shoga yangu. Hebu acha bana, mimi najua una hofu tu. Hauwezi ukanifukuza mimi rafiki yako. Inabidi tufanye mbinu tuweze kumpata Katunzi. Ninakupenda sana Ana. Ninakupenda mno rafiki yangu. Usinifanyie hivi tafadhali. Afu ujue nina njaa, afu kwangu hakuna chakula. Hebu kwanza naomba tupike hapa. Nile then nitaenda eti shosti. Nisamehe, lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Sikuwa na nia mbaya kabisa. Lakini Katunzi najua alituona na ndio maana akaamua kutoka. Yule mwanaume bado unaendelea kumsema mpenzi wangu vibaya. Nasema toka kwangu. Toka. Huwezi ukamsingizia kitu kikubwa namna hiyo. Hawezi kuwa na Doto. Nikwambieje ili uweze kuelewa? Mume wangu ananipenda mimi tu. Na hayuko kwa ajili ya wanawake wengine. Na hayuko kama unavyodhani. Sasa sihitaji nikuelezee, maana siwezi kuongea na mjinga na mimi nitakuwa mjinga. Toka kwangu, nasema lione lilivyo. Una hata haya wewe? Basi sawa, mimi naenda. Tusifike huko rafiki yangu. Mimi najua utakuwa umechanganyikiwa tu kwa ajili ya yule mtoto.
Lakini naomba nisiongelee tena kuhusu hayo. Basi mimi naenda tafadhali. Uwe na siku njema eh?